Ni wangapi utaona wasumbuka, wafungua biashara hii ni wakifunga, wasafiri waenda Arabuni kufanya kazi, wakirudi wafanya hili na lile, lakini Mwenyezi Mungu hawafungulia bado. Ni wangapi wakiinukia, wameinukia kwenye familia ya kitajiri, wamerithi kwa mababa zao mamilioni, wameinukia kwenye utajiri, wamekuwa matajiri. Au ni wangapi sisi tunaona kuwa mwenye kusoma sana ndio atapata riziki sana? Wangapi wasomi wamemaliza mpaka ma university, wana madigrii, lakini digrii zao wamezitia kwenye makabati, hawana kazi, hufanya zibarua tu za hapa na pale. Ule ambaye hakusoma au amesoma, alipomaliza form 4 ameingia kwenye biashara, amefanya biashara kwa tajiri, amepata experience ya biashara, amefungua biashara yake, amekuwa tajiri kuliko yule aliyosoma mpaka amepata masters na madigrii. Mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika maajabu ya Mwenyezi Mungu, ule ambaye hakuendelea sana kusoma amefungua biashara, amekuwa milionea, kisha huwaajiri wale waliosoma sana wakawa ndio wafanyikazi wake. Matajiri wangapi ambao hawakusoma sana lakini wafanyikazi wake wamesoma zaidi yake? Utaona mtu ana kampuni, ana mawakili ndani, ana mainjinia, ana washauri. Ukiangalia yule mwenye engineer ana masters, wakili ana degree, mshauri ana PhD, lakini yule tajiri mwenyewe mpaka form 4 tu, au labda alisoma na college ya kuifundisha kompyuta basi. Mipango ya Mwenyezi Mungu yote hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.